Kwa sababu wewe ni marehemu mtarajiwa. Tengeneza njia zako baba, kwa sababu wewe ni marehemu mtarajiwa. Ni kweli uko bizi unazisaka noti, lakini tengeneza maisha yako. Ni kweli uko bizi unasoma mdogo wangu, ni kweli uko bizi unasoma kijana, ni kweli uko bizi unatafuta pesa kijana, lakini nataka nikwambie, Mungu ni wa maana sana kuliko pesa. Mungu ni wa maana sana kuliko elimu. Mungu ni wa maana sana kuliko cheo. Mungu ni wa maana sana kuliko ndoa yako. Hata kama mume wako amekuwa kikwazo cha kuto kusimama na Mungu, nataka nikwambie, hautazikwa naye, hautakufa naye. Wakati wa kuzika utaenda peke yako. Cheza na sumu, cheza na sumu, cheza na kisu, cheza na moto, cheza na bunduki, lakini usicheze na dhambi mpendwa. Dhambi inakuondoa, dhambi inakufyekela mbali, dhambi inakufyekela mbali. Hakuna daktari wa kutibu dhambi, hakuna daktari wa kutibu dhambi. Kwa maana tumekuletea habari za Yesu, ya kwamba mkubali Yesu jioni ya leo, yeye akiingia ndani ya moyo wako, hata kama usema nijaribu kuonja, ukazama kwenye ulevi mazima, ulikuwa unajaribu kuonja sigara, ukazama kwenye uvutaji wa sigara mazima, ulijaribu kuzini mara moja, mpaka leo umebatizwa na jina unaitwa kahaba, mpaka leo unaitwa mameni, mpaka leo unaitwa malaya, mpaka leo unaitwa pisi, kwa sababu tu ya malaya. Tumekuletea habari za Yesu ya kwamba akiingia ndani ya moyo wako atakugeuza wewe kiumbe kipya, atakufanya wewe kiumbe kipya. Yeye pekee ndiye mwenye uwezo wa kukusevu, yeye pekee ndiye mwenye uwezo wa kukuokoa. Lakini kama utaleta jeuri, utaendelea kucheza na dhambi, utaendelea kuishi na dhambi, utaendelea kuzifurahia dhambi unazopenda. Cheza na moto, cheza na sumu, cheza na baba yako, cheza na mkeo, cheza na mtendaji, cheza na rais, atakupeleka gerezani. Lakini ukicheza na dhambi, ikisha kufyeka wewe kuzimu, ikisha kufyeka haina muda na wewe. Ndio maana wengi mlijaribu kujaribu, nasema ngoja nijaribu kuonja mpaka leo umejegejara kwa sababu ya magonjwa. Bado tunakuambia habari hizi na tunaona si washenzi, bado tunakuambia habari hizi njema ya kwamba kimbia, kwa sababu wewe licha ya ngoma ulizozipata, licha ya magonjwa yaliyokukongoloa kwa sababu ya uzinzi uliofanya, bado una nafasi moja ya kutengeneza, una nafasi moja ya kutengeneza, lakini usipotengeneza, sio jambo moja tu ya kwamba wewe ni marehemu mtarajiwa, wewe ni marehemu mtarajiwa, wewe ni marehemu mtarajiwa. Mbele yangu kijana wewe, ni kweli ulijaribu kufanya dhambi, ukajaribu kuleta imani kupitia dhambi, baada ya kuletea utoshelevu. Ulijaribu kuzini na kila aina ya wanawake, baada ya kuletea utoshelevu. Leo tumekuletea Yesu, leo tumekuletea Yesu. Leo naona katengeneza maisha yako, hata kama utakuwa marehemu mtarajiwa. Nimekwambia hata mimi hapa ni marehemu mtarajiwa, lakini tofauti yangu mimi na wewe, mimi njia ninayoendea nina uhakika nayo ni salama. Njia ninayoendea mimi marehemu mtarajiwa, njia ninayoendea hakika nayo ni salama. Lakini wewe ambaye umemkataa Yesu katika maisha yako, si salama kwenye njia unayoendea, si salama kwenye njia unayoendea. Uzinzi ulionao mpendwa, ikitokea ukaondoka leo, ikitokea ukahitajika leo, ikitokea ukahitajika leo, mbele za Mungu si salama mbele ya njia yako. Wote tuwapitaji, lakini mimi njia yangu nimeiandaa. Nilipojijua mwenye dhambi, nilipojijua siwezi kuishi bila Yesu, siwezi kuishi bila Yesu, kwa sababu zinaa itanigaragaza, kwa sababu kahaba itanigaragaza. Nikajisalimisha kwa Yesu. Hata leo jioni leo tunakuambia, hata kwako nafasi ipo, hata kwako nafasi ipo. Unaweza ukatengeneza maisha yako, unaweza ukatengeneza maisha yako kabla jina lako halijabadilika ukaanza kuitwa marehemu, unaweza ukatengeneza maisha yako, njia yako ikawa na uhakika. Kata tiketi leo, kwa sababu leo ni msafiri, na unakoendea kuna njia mbili tu, unakoendea kuna njia mbili tu. Tengeneza njia yako mtu. Kifo akipigi simu kwamba atakuja, kifo kinakuondoa sawa, sio dhambi.
Wala meseji ya
Akituma hata meseji kwa akitumia meseji kwamba nakuja siku fulani, chenyewe ni ghafla tu kimekuja. Utaona vile vile unavyomwaga siku zote, lakini nakuondoa safari yako ya mwisho. Utaona vile vile unavyomwaga siku zote, lakini nakuondoa safari yako ya mwisho.
Tengeneza njia zako mapema.
Ndio. Ndio.
Mimi nikiishia hapa,